Makofi.
Hapana, sisi tumekaa hapa tunakusikiliza.
Alafu kaka na kamera yako hiyo, be careful.
Ah, tumekuona bwana.
Nakwambia kabisa, unaona unatembea, shauri yako kitakuta kitu kizito. Oh, oh.
Sema leo umeongea sana ngeli bwana, hongera.
Nimeimprove eh?
Umeimprove.
Kweli?
Hongera sana, umefanya kitu kikubwa.
Ehe.
Naamini umesikia albamu ya Alikiba. Kipi ambacho unaweza kumwambia Alikiba?
Eh. Ah, niyo mkweli, album ya Alikiba ni nzuri, imekwenda shule, nyimbo zake zote hazifanani. Kwa hiyo unaweza ukaisikiliza muda wowote, sehemu yoyote na tuseme mazingira tofauti. Yaani nyimbo yake nzuri, mimi nimependa sana Oya Oya. Ile ambayo imekuja kwenye video.
Niteke, niteke.
Alafu sasa wewe ndio unataka kusema, wewe unalazimisha. Wewe vipi blaza?
Mbona kama umemwambukiza shemeji ubishi sana?
Ah, yani lazima tunaishi wote.
Sawa, sasa mbona kama viatu viko wapi vile?
Nimevua, unataka niendelee na maswali. Hivi.
Sasa kwa nini umekuja na viatu ambavyo
Si unisikilize, wakati nimenunua, nikitoka saluni bado vilikuwa havijanionyesha attitude. Nimefika hapa attitude ilianza.
Ndio. Sasa neno moja kwa Kiingereza kwa Alikiba.
No, nampenda, ni msanii mzuri.
Ah, Kiingereza bwana.
I love him. He's doing good. So far album yake is nice one, number one.
Lini tutaona albamu ya Shilole sasa?
Wewe naye. Yaani unatafuta tafuta.
Utafanyia haya albamu lini?
Sasa Alikiba ametoa albamu kubwa namna ile. Mimi naanzaje kutoa album?
Ah, bwana Shishi, juzi nimeona nimepitia sana kwenye page yako ya Instagram.
Ehe.
Nimeona una post ngoma zako hits. Ukasema bwana naona kumepoa sana.
Of course niwe mkweli, wasanii wa kike bado wananiangusha. Wanapata platform nzuri lakini hawaitumii.
We.
Unajua kuna nyimbo za kusikiliza na kuna nyimbo za stage.
Sawa.
Kuna wanatakiwa wajue wasanii wenzangu wa kike platform walionayo wanatakiwa waitumie vizuri.
Ndio.
Stage performance, na kuna nyimbo mtu akisikiza akimwambia leo na show mtu aende. Lakini unaniona mimi nilivyo na ubonge wangu, nikiambia nina show anajua kwa Shishi kuna happen. Kwa hiyo nahitaji sana wasanii wenzangu wa kike wajitahidi kufanya performance unazozitengeneza. Ukizisikia katika sikio lako, ukimuona msanii yuko stejini, utegemee pia ile anayoiimba ndicho anachokifanya. Yes, wanafeli sana kwenye stage performance.
Ila si Shishi atarudi kwenye game jamani.
Nipo narudi na kati mume wangu anajua baby just come. Nikasema wameniibia mume wangu. Anyway,
Umekuwa unamlinda sana shemeji.
dada, wewe huwezi kumlinda mume wangu.
Ah, mimi niko single Pro Max.
Ni wewe uko single, mimi niko double tena double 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 Pro Max. Mume wangu yuko hapa anajua na ngoma nyingine. Unasemaje Idrisa?
Chini chini.
Nyimbo kali. Yaani una nyimbo kali.
Uko hapa kweli wewe au unawaza mambo mengine?
No, yani nyimbo yako ndio kali.
Of course, nyimbo yangu ni kali.
Ana nyimbo
Mimi sina mpango wa album. Album labda baadaye baadaye.
Sasa kwa nini?
Dada, kwa lazima.
anatoa album, anatoa.
Wewe kama manager.
Ni hawa wataimba, ni hawa watafanya show, ni hawa sasa.
Mimi ndo meneja yake. Mwezi wa 3 mwakani ana album.
Baby, ni kweli?
Tunaanza na unayo utatoa.
Mbona mimi sina habari? By the way, all in all, msema Baba Levo
Nihitaje na jina?
umeanza mambo mume wangu, tulia. Of course, mimi niko na vitu vingi na ambavyo navifanya kwenye jamii yangu. Muziki sio kwamba nimeutupa, la hasha, muziki upo. Ninaupenda sana kwa sababu ndio umenitambulisha katika game yangu, I mean kiufupi katika umaarufu wangu. Nina ngoma nyingi sana, nisiwadanganye tu. Maana albamu yangu mimi nitaenda kuilaunch kwenye fukwe ya bahari, kwenye yacht.
Wewe. Na mimi si
Bampa ngoma kali kuliko maelezo.
una mpango wa
Sio leo, tumwachie Mungu.
Uta.